Karibuni sana kwenye banda hili la Tanzania School Equipment Center. Tanzania School Equipment Center ilianza mwaka 1991. Mwaka huu inaadhimisha mwaka wa 30 tokea imekuwepo. Tanzania School Equipment Center kama TASEC inashughulika na uandishi wa vitabu, uchapaji na usambazaji kwenye mashule na taasisi mbalimbali vikiwemo vyuo mpaka vyuo vikuu. Mimi naitwa Mheshimiwa Mtamwega Mgaywa. Nimekuwa ni mwandishi kwa miaka 30 tokea nimemaliza chuo kikuu. Nimekuwa mwanasiasa na sasa baada ya kuacha kwa muda siasa, nimerudi kazi yetu ya uandishi wa vitabu na uandaaji wa science kit. Vitabu ni kwa ajili ya shule za msingi, sekondari na vyuo mpaka vyuo vikuu. Nimeandika vitabu zaidi ya 50 vinatumika Tanzania na nje ya nchi. Kwenye kit, yani science kit au wanaita vivunge vya kufundishia, tuna vivunge vya sayansi kama mnavyoona,
Sasa yani hivyo utavishow baadaye kwenye kamera unapotea.
sayansi kwa shule za msingi, na hii ni sayansi na mathematical kwa ajili ya shule za sekondari, na pia tuna vivunge vya human model kama mnavyoona kwa ajili ya kufundishia masomo ya biology. Tanzania School Equipment Center kwa sasa inaandaa vivunge vya wajasiriamali. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais alituomba Watanzania na viongozi kwamba tuwapange wajasiriamali kwa maana machinga, na sisi tumeandaa kitabu kinachoelezea mwongozo wa machinga. Hiki kitabu kinaelezea namna tunavyoweza kuwapanga machinga wakafanikishwa, wakasaidiwa kifedha na kielimu kufikia lengo la kuisaidia nchi yetu. Kwa hiyo tumeandaa inaitwa Machinga Kit ambayo tunatarajia kumkabidhi Mheshimiwa Rais wiki ijayo hapa Dodoma, ili iwe mwongozo kwa machinga wote nchini kwa ajili ya kufanikisha maisha yao, uwezeshaji wa fedha pamoja na elimu, na baadaye wawe ni hazina ya taifa letu, kwa maana ya kuongeza pato la taifa kupitia ujasiriamali, kuongeza pato la wilaya kupitia ujasiriamali, na pia kuongeza pato la vijiji kwa kuchangia katika maendeleo ya jamii. Ndio waandishi wa habari. Kitu ya kwanza ni kwamba Watanzania hatujapata hulka nzuri ya kusoma kama wenzetu wa mataifa mengine, kwa maana ya Kenya. Kwa hiyo bado sasa tumeanza mchakato wa kuwasaidia wanafunzi. Kwa mfano ukiangalia hii diary, hii inaitwa ni shajara maalum ya uzalendo na utaifa. Hii shajara ni mwongozo wa kusaidia watoto wetu waanze kuwa wasomaji wa vitabu ili wapate maarifa yatakayosaidia kupata umahiri wa kuendesha nchi yao kwa siku za usoni. Kwa hii itazinduliwa pia na Mheshimiwa Rais, na kama mnavyoona ilianza mchakato miaka 5 iliyopita, ilianza na Mheshimiwa Magufuli, na sasa kwa sababu kazi kama tunavyosema Tanzania, kazi iendelee. Kwa hiyo basi kitabu hiki kitazinduliwa pia na Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Majaliwa kama waziri mkuu ndo walishiriki kuweka mambo mengi humu ndani. Kwa hiyo huu ndo mwongozo wa kusaidia watoto wetu wasome, kuondoa hii changamoto ya kutosoma. Na unaposoma vizuri inakupa mwongozo wa kuelewa masomo yako, na kesho inakupa ujuzi, umahiri ambao utakuwa ni wa kudumu, badala ya kubuni. Sasa hivi tuna mtindo wa internet, una Google jibu, badala ya kupata tunaita jawabu, unapata jibu, lakini kesho unajikuta ile jibu halikusaidii kama jawabu la maisha yako. Kwa hiyo tunaomba tutumie fursa hii kwamba halmashauri zote Tanzania kupitia mkutano huu ambao umeshirikisha wenyeviti wa wilaya, wakurugenzi wa wilaya, wajiandae kupokea vitabu hivi na kiti hizi kwa ajili ya kuboresha elimu ya nchi yetu, pamoja na kiti ya machinga ambayo itasaidia kuwapanga na kutoa ajira kwa machinga zaidi ya milioni 30, pamoja na kutoa mapato kwa ajili ya kuchangia mapato kama tulivyokuwa na semina kutoka Umoja wa Mataifa kwamba wamachinga na Watanzania wachangie mapato. Kwa hiyo naomba nitoe fursa hii kwa wananchi wajiandae kupokea, wakiwemo viongozi wa wilaya, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa pia pamoja na madedi. Baada ya hapo nawatakia la kila jema.